Chuo hichi kimekuwa mstari wa mbele katika kutoa taaluma hizi.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo wakati akiyafungua mafunzo ya uandaji wa sera yaliyowashirikisha mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu yaliyofanyika katika ukumbi wa Golden Tulip uliopo uwanja ndege jijini Zanzibar. Amesema taasisi ya uongozi imekuwa mstari wa mbele katika kuisaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia semina elekezi wanazozitoa kwa viongozi na watendaji wa serikali.
Shukuru sana uongozi wa chuo chetu cha Uongozi Institute ambacho kwa maksudi mazima kimeamua kwa mara nyingine tena, mara hii sio mara ya kwanza, kutupa ushirikiano Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuendelea kutupa taaluma lakini na kutuelekeza.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema nchi haiwezi kuwa na sheria ambayo haitekelezeki katika kuwaletea maendeleo wananchi wake kupitia sera zinazotengenezwa na taasisi husika.
Hatuna namna ya kuepuka kuwa na sera, na sio kuwa na sera tu. Ukiangalia sera inaweza kana zipo zaidi ya 100 na, lakini lazima tuwe na sera nzuri zinazoendana na hali halisi ya dunia ilivyo, lakini na hali halisi ya nchi yetu na mazingira yake yalivyo.
Mheshimiwa Hemed amewataka washiriki wa mafunzo hayo kushiriki kikamilifu kwa lengo la kujenga uelewa wa pamoja utakaosaidia kutengeneza sera bora mara baada ya mafunzo hayo.
Tushiriki kikamilifu, lakini tusisite kuuliza pale ambapo tunahisi bado hapajakaa vizuri. Wataalamu hawa wenzetu wana uzoefu wa muda mrefu, wanajua vitu vingi. Kwa hiyo leo tutapata fursa ya kuweza kufafanuliwa kwa yale ambayo tunahisi yanahitaji kufanywa hivyo.
Naye Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Mhandisi Zena Ahmed Said amesema mafunzo hayo yameandaliwa kwa lengo la kujenga uelewa kwa watendaji juu ya uandaaji wa sera mbalimbali katika taasisi za serikali. Ameeleza kuwa kupitia mafunzo hayo washiriki wataanza na utengenezaji wa sera ya uchumi wa buluu kwa vitendo, sekta ambayo serikali imeweka kipaumbele katika kukuza uchumi wake.
Kwa sababu sasa hivi tuko kwenye kutayarisha sera yetu ya uchumi wa bluu pamoja na mkakati wake, waiangalie na tuitumie leo pia kama mafunzo kwa vitendo, kuona ni jinsi gani tumeiandaa na wapi wanahisi tufanye maboresho, lakini kutupa mawazo yao kwa ujumla kama wataalamu, nini wanahisi itakuwa ni njia bora ya kufanyia kwenye sera hii ili tuweze kupata tija tunayokusudia.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Thabit Idarus Faina amesema kwa sasa serikali imeandaa utaratibu maalum wa ufuatiliaji wa uandaaji wa sera ili kupata sheria nzuri zitakazokuwa na mpango kazi kwa ajili ya kurahisisha utekelezaji wake.
Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais imejipanga kuhakikisha sera zote ambazo zilizotungwa zitakuwa na mpango kazi wake wa utekelezaji na itakuwa zinatizama awamu kwa awamu. Je, sera ile imesaidia kwa kiasi gani? Na je, pale ambapo tunataka kutunga sera nyingine mpya, basi lazima tutizame sera ya awali ilifikiwa vipi na nini kilikosekana ili tuweze kuwa na sera.
Akitoa maelezo ya mafunzo hayo, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Uongozi Bwana Kadari Singo amesema Taasisi ya Uongozi inatoa mafunzo mbalimbali kwa lengo la kuwasaidia viongozi wa Tanzania na barani Afrika kufikia maendeleo endelevu.